Pale kwa nani?
Ah, ndio namwambia nipige kwa simu hizi
Anapochukua mzee mishikaki.
maana sinunui kwa mtu mwingine.
Asumuisi.
Umeniita mara ngapi wewe tuone? Sema tuone kweli.
Unaona?
Unaona amesahau, ina maana ulimletea zamani mzee.
Nimesahau. Nisema nimeniita mara ngapi?
Sawa.
Sio zamani baba.
Mwaka gani?
Mwaka huu. Sio
Ah, mwezi wa ngapi mzee? Ndio tunatotaka. Sisi tunataka tujue kwenye mwezi. Uli mwaka huu wewe kama ulimnunulia mke wako umesahau na kusahau.
kabla hajaenda da. Nimemnunulia sijui mara tatu.
Wewe mama taba. Unasema ina maana ni muongo. Hapo nyie ni wazee wa kanisa.
Tunatikisa kitu.
Hataki ndio maana anamaanisha uongo. Ha? Hii ni ya mama yako iko wapi? Familia inatakiwa inakuwa ha.
Baba wakina mama Ibu.
Wakajua umeshika ya mzee.
Hey, mama, mbona kana simu ya baba akina mama Vaini? Ah, ni yako wangu.
Ha.
Eh.
Ha. Ha. Watu wanalalamikaga huko. Wanasema ah, mzee wako mpendi. Mbona nikasema ah.
Kwa nini?
Eti kwa sababu hujaenda da.
Ah, sasa niache nyumba.
Walitaka uache nyumba peke yake.
Niache nyumba peke yake? Ah,
Uende da. Mimi nimesema mzee naye anakuja mwezi wa 11.
hapana, hapana.
Mama alikwambia kwenye ndege kama kutapika.
Hapana, kutapika. Nilimwambia chukua pengine limao.
Abebe limao.
Lakini alifika vizuri.
Wewe mzee unakuja mwezi wa ngapi? Da, maana sasa wana mdomo.
Aha.
Mm.
Sijui utakavyosema wewe. Ah, pia hata ungesema kesho, asante.
Ah, kesho nyumba unaiacha peke yake. Umeshavuna swaya?
Mama, bado sijavuna.
Eh?
Navuna wa saba.
Nyumba itabaki na nani? Eh?
Navuna wa saba.
Nyumba itabaki na nani mwaka sasa?
Ah, tabaki mama.
Zap zap.
Ataenda yeye?
Hawezi kwenda tena.
Hatuwezi kwenda wote.
Eh.
Naenda mimi. Mama anabaki.
Wewe ni mhalifu kwa kweli.
Anabaki mama.
Ah, basi sasa. Wamekuanikia maji ya kuoga.
Nimeoga.
Ah, ushaoga. Ah, lako limeisha kopo. Mama, uongei vizuri na watu. Mbona wakupokei watoto wa mtaa mizigo yote hii? Eh? Sasa huna umaarufu wowote. Mshushe Isaya.
Ndio huyu sana nipokee.
Ah, sio nimekuja naye mimi.
Utakalipokea nani?
Umekuja naye wewe. Wewe.
Hapa ndo.